Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata habari za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Man United wameripoti hasara ya jumla ya euro milioni 113.2 kipindi cha fedha cha 2023 na 24. Manchester United wameripoti hasara ya jumla ya euro milioni 113.2 katika mwaka hadi 30 Juni, akaunti zao za hivi punde zinaonyesha. Inafuatia hasara ya euro milioni 28.7 mwaka 2022 hadi 23 na euro milioni 115.5 mwaka 2021 na 2022, na takwimu zao za hivi punde zilichukua hasara ya jumla katika miaka mitano iliyopita na kufikia zaidi ya euro milioni 370. Licha ya matokeo hayo, United haitarajiwi kukiuka kanuni za faida na uendelevu za Premier League. Kwa mujibu wa sheria za Premier League, klabu haziwezi kupoteza zaidi ya euro milioni 105 kwa kipindi cha miaka mitatu, na Everton na Nottingham Forest zilipokea makato ya pointi kwa kukiuka sheria hiyo. Klabu inasalia kujitolea na kwa kufuata kanuni za faida na uendelevu za ligi ya Premier na kanuni za uchezeshaji wa haki za kifedha za UEFA, alisema afisa mkuu mtendaji wa United Omar Berrada. Takwimu mpya za kifedha za United zinajumuisha kipindi ambacho walimaliza katika nafasi ya 8 kwenye ligi ya Premier na kumaliza mkiani mwa kundi lao la ligi ya mabingwa, lakini wakashinda kombe la FA. Msimu uliopita pia ulishuhudia bilionea wa Uingereza Sir Jim akinunua hisa za asilimia 27.7 za klabu hiyo. Mkurugenzi wa United Sir Dave ameongeza mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa klabu hiyo tangu Ineos kuthibitishwa kuwa mmiliki mwenza wa klabu hiyo mwezi Disemba. Mnamo Julai ilitangazwa kuwa United itapunguza kazi 250 kama sehemu ya azimio la kupunguza gharama. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.